Mheshimiwa Spika, hoja ya nne ya udhaifu katika usimamizi wa manunuzi haswa pamoja na mikataba, tupende tu kusema kwamba tumeshachukua hatua mbalimbali. Ukiangalia mpaka ilipofikia Agosti mwaka huu, tuliweza kuchukua hatua kwa watumishi 116 kama awamu ya kwanza, na tumezielekeza ofisi zetu za makatibu utawala wa mikoa pamoja na wakuu wa mikoa kuhakikisha kwamba inapofika tarehe 15 Novemba wanaleta hatua ya pili ya utekelezaji wa ni namna gani wameweza kuchukua hatua kwa wote ambao wameonyesha udhaifu katika usimamizi wa mikataba, lakini vile vile katika usimamizi wa manunuzi. Mheshimiwa Spika, nipende tu kutoa mchanganuo. Ukiangalia tayari tuna watumishi zaidi ya 22 wameshafikishwa mahakamani, tuna watumishi zaidi ya 23 wameshafikishwa katika vyombo vyetu vya polisi na TAKUKURU, tuna watumishi watatu wamefukuzwa kazi, watumishi 20 tayari vile vile wamesimamishwa kazi, tuna watumishi takriban 47 ambao kwa mujibu wa taratibu za kitumishi wamepewa barua ya onyo, lakini vile vile tunaye mtumishi mmoja ameshushwa cheo.
Taarifa. Taarifa.
Labda nikijielekeza hapo hapo, Mheshimiwa Spika, tayari ukiangalia katika manispaa ya Ubungo, Rorya, Mwanza wako watumishi ambao walihamishiwa ofisi ya makao makuu ya TAMISEMI na tumewarudisha katika halmashauri hizo kuweza kujibu hoja zao. Na tukifuatilia pia kwa halmashauri ya Bunda, kama na yenyewe ikithibitika, hatutasita pia kuwarudisha katika halmashauri ya wilaya ya Bunda kuweza kujibu hoja zao. Mheshimiwa Spika, vile vile tumevua vyeo zaidi ya watumishi 57. Wako weka hazina zaidi ya 15 vile vile tumeweza kuwavua vyeo. Wakuu wa idara ya utawala na utumishi zaidi ya 14, maafisa mipango watatu, wakuu wa vitengo vya ukaguzi watatu, lakini vile vile kwa watumishi takriban 384 ambao wamekaa kwa muda mrefu, hasa wakuu wa idara wa DHRO, DPMUs, watu wa internal auditor na wengine, na wenyewe pia tumehamisha katika maeneo mbalimbali. Na kwa kweli sasa hivi tunaandaa fedha kuhakikisha kwamba watumishi waliokaa kwenye kituo kimoja zaidi ya miaka 7 wanahamishwa ili kuhakikisha tunaweza kuchukua hatua stahiki.